Mawaziri, makatibu na viongozi mbalimbali wakiwemo magavana waliongoza shughuli ya kupanda miti katika kaunti mbalimbali humu nchini hiyo jana usiku.
Katika siku maalum iliyotengwa kwa shughuli ya kupanda miti nchini, viongozi mbalimbali waliongoza shughuli hiyo wakisisitiza umuhimu wake wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Waziri wa Maji na Usafi Zachary Njeru aliongoza bodi ya barabara nchini kupanda miti 11,000 katika kaunti ya Kiambu.
Safari hii si ya mtu mmoja, safari hii si ya serikali kuu, safari hii si ya serikali ya kaunti, safari hii si ya Ministry ya Environment, safari hii ni yetu sisi wote.
Naye katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo alikuwa kaunti ya Marsabit na kuwahimiza Wakenya kupanda miti kwa wingi ili kutunza mazingira.
Kwa hii mwaka wa 2023 bado tumebaki na zaidi ya miezi mmoja. Hebu jiulize, kwa hiyo target ya miti 300 umepanda ngapi kufikia leo?
Kwingineko, Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru aliongoza shughuli hiyo ya kupanda miti katika kaunti ya Kirinyaga. Waiguru amehimiza wenyeji kupanda na kutunza miti hiyo hadi ikomae.
So we are urging all our residents and every Kenyan to take this tree planting initiative very seriously, not just for today, but for the rest of the year. Whenever you have a celebration, be it a birthday, be it an anniversary, even when you have other community meetings, let us always plant a tree or two so that we can assist in achieving the 15 billion trees target.
Kwingineko, Gavana wa Nandi Stephen Sang ametaka idara ya misitu humu nchini kuruhusu wenyeji kupalilia na kulinda miti iliyopandwa kwenye misitu mbalimbali. Mwenzake wa Kakamega Fernandes Barasa amesisitiza kauli hiyo hiyo alipoongoza zoezi la kupanda miche huku Muhanda, eneo la Shinyalu.
For us to achieve our national goal target of 15 billion trees by 2032, we need to conduct an elaborate awareness campaign that will help people to understand the importance of nurturing and growing trees.
Gavana wa Kisii Simba Arati na washikadau mbalimbali katika kaunti ya Kisii waliungana na Wakenya wengine katika siku ya kupanda miti nchini. Shughuli hiyo iliyoandaliwa Bonchari katika mlima wa Insara, kaunti ya Kisii, ikiwa ni kauli moja ya wenyeji kukumbatia upanzi wa miti zaidi kando na kuhifadhi maeneo ya chemichemi eneo nzima la Gusii.
I want to encourage everyone to plant at least 30 trees seedling during this rain season. But while at it, I call upon our people to avoid planting the blue gum tree on the water catchment area and on riparian land.
Today is a very special day because I've planted more than 10,000 seedlings. I'll urge other learners to plant trees too to give life.
Na katika kaunti ya Tharaka Nithi, Gavana Muthomi Njuki na katibu wa masuala ya bunge katika ofisi ya waziri mwandalizi Musalia Mudavadi na Aurelia Rono waliongoza hafla ya upanzi wa miti.
Tumeshikana na mashule. Interest yetu ni kututor hawa watoto wetu wajue mazingira ni kusema nini. Tayari tumepanda mashule mingi sana before they closed, na tukipanda tu si kupanda, tunafuatilia yule mtoto amepanda mti yake vizuri, ameitunza vizuri, tutakuwa tunampea zawadi.
Shirika la misitu nchini FKS linatakiwa kupanda miche mingi ya kiasili ili kusaidia kurejesha miti ya kiasili iliyoharibiwa na wanyamapori kwenye mbuga ya misitu mbalimbali.
Is what I have been calling for, because for the National Tree Planting Day has been my cry. I've written to the presidency for many years, about 15 years. Can we have a different National Tree Planting Day? How different? Where when the day comes, the president is planting trees equivalent to his age, together with his family, in State House or in his home. Every government minister is doing the same in the areas that they come from, their own homes, because that is the place where they have lots of impact.
Serikali inaazimia kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032. Linet Kinanu, Runinga ya Citizen.